Baba yetu wa mbinguni, uketie mahali pa juu patakatifu palipoinuka, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii nzuri ya leo ambayo tunaamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu anaenda kutufundisha tena ili tulijue neno lako na tukujue wewe pia, ili tuweze kupata na kuwa na amani, maana umesema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tunakabidhi kipindi hiki mikononi mwako katika jina la Yesu tunaomba, tunashukuru na kuamini. Amen. Habari ya Jumatano, tunaendelea na somo letu tukiwa sehemu ya tatu. Wiki iliyopita nilitegemea nitarusha, lakini nikapata dharura, kwa hiyo sikuweza kulirusha. Tunaendelea. Tuliishia kujifunza kuhusu Mungu, lakini katika roho ya Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana 1 mstari wa kwanza. Sijakosea? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukiangalia hii Yohana unajiuliza maswali. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unaielewa hii sentensi? Unaielewa vizuri? Yohana anaongelea wakati gani? Hapo mwanzo. Kama unakumbuka katika yale maneno manne nyuma, mwanzo, neno, Mungu, alafu tuliongezea Roho Mtakatifu. Tulijifunza kwamba hapo mwanzo Yohana anaongelea wakati. Katika mstari huu wa Yohana 1 mstari wa kwanza, Yohana anaongelea wakati. Hapo mwanzo, wakati wa mwanzo, awali ya jambo linaloendelea, ambapo jambo hili ni mwanzo wa matukio ya uumbaji wa mbingu na nchi, sababu lili take time, lilichukua muda. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hapo mwanzo kunani? Kwa nini mwanzo? Kwa nini mwanzo? Kunani hapo mwanzo? Kuna nini hapo mwanzo? What's the big deal about the beginning? Huu mwanzo ambao tunaambiwa na Yohana, kwa nini anaongelea mwanzo? The big deal kuhusu mwanzo, kuhusu the beginning, kuhusu the Genesis, kulikuwako neno. Mind you, ukiangalia kwenye huu mstari wa kwanza wa Yohana 1, kuna neno limejirudia mara tatu, na neno hili ni neno.
Hapo mwanzo kulikuwako neno ya kwanza, naye neno ya pili alikuwako kwa Mungu, naye neno ya tatu alikuwa Mungu. Three times, mara tatu. Kwa nini airudie mara tatu? Tutajua hapo mbele. Ukiona katika lugha wataalamu wanatuambia kwamba neno lolote ambalo halijaanza mwanzo wa sentensi, lipo katikati, linamaanisha jina. Jina hili linaweza likawa la nafsi, yaani mwanadamu, ama nafsi zisizoonekana, ama jina hili linaweza likawa la vitu kama meza, jiko, kama ikianza na herufi kubwa, capital letter. Sasa ukiangalia maneno yote matatu yameanza na capital letter, na herufi kubwa. Neno ya kwanza herufi kubwa, neno ya pili herufi kubwa, neno ya tatu herufi kubwa. Why? Kwa nini? Lakini anatuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Tukiishia kwenye neno ya kwanza tu, tutaishia kwenye tafsiri ya neno kwa jinsi ile tuliyoona wataalamu wa lugha wanatuambia nini maana yake. Unakumbuka neno ni mkusanyiko wa sauti ama herufi. Neno. Sasa tukiishia kwenye hii neno ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, wanasema ambiguous, ambiguity, tata, tungo tata, ama ni tungo iliyokamilika. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Tukiishia hapo, hatuwezi tukajua neno hili ni lipi. Lakini tukiendelea mbele, kuanzia neno ya pili inatupa kufikiri zaidi. Kwa nini tunafikiri zaidi? Kwa sababu naye neno alikuwako kwa Mungu, alikuwako kwa Mungu, alikuwako kwa Mungu. The key word alikuwako inatupa mwangaza sasa wa kuanza kutafakari. Yohana alikuwa anataka tuone nini? Alikuwa anaongelea neno kama neno, ama neno hii inaenda kwenye nafsi? Alikuwako ina maana ni nafsi. Na nafsi hii ni nafsi ya tatu. Alikuwako. Nafsi ya kwanza ni mimi, nina, nili. Halafu nafsi ya pili ama mtu wa pili ni wewe ambaye naongea na wewe.
kwa wataalamu wa lugha, ambapo tutasema mimi, wewe, yeye. Ina maana ne Yohana alikuwa anamuongelea yeye aliyekuwako. Mimi nilikuwako, wewe ulikuwako, yeye alikuwako. Nini kinatofautisha? Ni u na a. Hizo herufi ndizo zinazotofautisha ni nafsi ipi, na kwa sababu tumesema ni nafsi na inatudhihirishia kwamba alikuwa anaongelea nafsi, tunakuja kuthibitishiwa zaidi kwenye sentensi ambayo ina neno katika yale maneno matatu, neno la tatu, naye neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa Mungu. Hivi uone kwamba huu mstari unavuruga, ukikaa ukautafakari ni kama unavuruga vile. Okay, hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa nini neno lilikuwa? Ama kwa nini kulikuwa na neno? Ama kwa nini neno alikuwako? Kadri unavyotafakari unazidi kupata maswali zaidi. Hebu tuangalie sentensi inayofuata. Je, itajibu swali letu? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Kwa nini neno alikuwako? Kwa sababu alikuwako kwa Mungu. Kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa nini neno lilikuwako? Hapo mwanzo kulikuweko neno. Kwa nini neno lilikuwako? Sentensi hii inatuambia naye neno alikuwa Mungu. Ina maana Yohana anatuongelea kuhusu Mungu kuanzia neno ya kwanza, neno ya pili, neno ya tatu. Ndio alichokimaanisha. Yohana anaongelea kuhusu Mungu tu. Kuna mahali kwenye Ufunuo wa Yohana anasema mimi ni mwanzo na mwisho, mwanzilishi na mkamilishaji, Alfa na Omega. Lakini Yohana hata kwenye nyaraka zake kuna mahali anaongelea neno. Hebu tuangalie kwenye hizi nyaraka zake, anamaanisha kweli ni Mungu? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Yohana 1 mstari wa kwanza. Na hapa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Au hili ni neno jingine? Neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia. Mstari wa pili, na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana na pamoja na Roho. Sorry, na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba kutenda dhambi, twamfanyia yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Anamuongelea nani hapa Yohana? Analiongelea neno gani? Neno ambalo walilisikia, waliliona kwa macho yao na walilitazama. Yohana anaongelea kitu gani? Ni kitu gani kinasikika? Ni neno, si ndio? Ni sauti, neno. Maneno ndio huwa yanasikika, si ndio? Na neno hili sio kulisikia tu, waliliona kwa macho yao, walilitazama na mikono yao ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Sasa hapo neno la uzima hapo si neno, alafu kuna maneno yameongezeka la uzima. Sasa baadaye tutaangalia kwa nini aseme neno la uzima, kwa nini asiishie tu neno. Anasema na hii ndio habari tuliyoisikia kutoka kwake, wala hatuifanyi iliyo kweli, bali tukienenda nuruni yatusafisha dhambi zote. Anapoongelea neno, anaongelea na nuru. Bado tunatafuta hili neno ni nani, si ndio? Anapoongelea neno, ameongelea na kitu kinachoitwa nuru. Yohana, kwenye Yohana sasa, kwenye Injili Yohana 1 mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Neno la uzima Ulimo kwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Umeelewa sasa? Neno lile la uzima. Kwa nini neno la uzima? Kwa sababu ndani ya lile neno kulikuwa na uzima, si ndio? Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hebu twende Mwanzo 1 mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Ukumbuke mstari wa 2 anatuambia nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu anaumba mbingu na nchi, lakini nchi tunaambiwa ilikuwa ukiwa na utupu. Kwa hiyo nchi ilikuwa. Unajua Yohana anatuchanganya, alafu na Musa naye anakuja kutuchanganya huko. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa muumbaji, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Huyu neno ni nani? Huyu nuru ni nani? Tunamtafuta huyu neno mpaka tumpate. Neno ni nani? Mi sijui kama kuna kitu unakipata hapa. Sijui kama unamuelewa Yohana, sijui kama unamuelewa Musa. Neno. Hebu twende Ufunuo wa Yohana 12:11. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 11. Nataka uone kitu hapo. Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Neno gani hili la ushuhuda? Neno gani hili la uzima? Neno gani hili ambalo ni nuru? Neno lipi Yohana anakuja kutujibu kwenye nyaraka nyingine labda? Kwa sababu neno linashikika, wamelishika, wameligusa, wamelisikia, wamelipapasa. Kwani haya maneno ninayoyaongea mimi unayaona? Unayasikia tu, lakini huwezi kuyaona. Unaweza ukayashika? Huwezi. Sasa ni neno gani hili Yohana 1:1 anatuambia lilikuwako kwa Mungu, ambalo lilikuwa Mungu? Mungu ni roho, lakini hili neno linashikika, linagusika, linasikika, linaonekana. Ukitaka kulipapasa hivi unalipapasa hivi. Emo Twende kwenye Yohana tena moja hiyo mstari wa kwanza mpaka wa nne, amini mstari wa nne na watano, turudi pale. Ndani yake ndimo ulipokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukiangalia Mwanzo 1 mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza hili linaloongelewa kwenye Mwanzo 1 ni nini? Na neno na nuru inayoongelewa kwenye Mwanzo 1, nuru ambayo iko kwenye mstari kuanzia wa tatu mpaka wa tano, ni nuru gani? Ni dhahiri kwamba Yohana anamwongelea Yesu, lakini hapo hapo anamwongelea Roho Mtakatifu. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Ukiishia hapo not tangible. Roho Mtakatifu is not tangible. Roho Mtakatifu utamsikia, lakini haonekani kwa macho haya, na yeye ni nafsi, ni Mungu katika uhalisia wake. Mungu, mawazo ya Mungu. Ukumbuke mawazo ya Mungu, hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu, akili ya Mungu. Neno. Yohana anamwongelea Yesu, lakini hapo hapo anamwongelea Roho Mtakatifu, hapo hapo anamwongelea Mungu. Mungu ni roho, na uzuri ni kwamba neno la Mungu halijipingi. Ukimuuliza hivi anakujibu, kwani hukujua hapa? Haukusoma hapa? Ndio maana wale Mafarisayo na waandishi wa habari walipokuwa wanamuuliza maswali wakimtega Yesu, alikuwa akiwajibu, hamkusoma, hamkusoma, hamkusoma. Hii hata wanafunzi wake pia kuna maswali walimuuliza naye, jamani, hata nyinyi hamkusoma? Kwa sababu neno la Mungu halijipingi. Ukiwa na wasiwasi kwenye sentensi moja, jibu lake utalikuta humu humu. Sijui unanielewa. Neno ni Yesu. Neno ni Yesu, kwa sababu kwanza Yesu alijitanabaisha yeye ni neno la uzima, lakini pia alijitanabaisha kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, sio ya dunia, ya ulimwengu. Ulimwengu maana yake kila kitu, universe, mbingu, nchi, jua, mwezi, nyota, Na hizo sayari nyingine ambazo umejifunza kwenye jiografia. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni neno la uzima. Yohana anapoongelea neno, anaongelea neno kama nafsi, a being. Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu. Ina maana inasimama kwa ajili ya nafsi. Angesema nayo ina maana kwamba angesema nayo nafsi, amini, hapo mwanzo kulikuwako neno, nalo neno lilikuwako kwa Mungu, ingekuwa ni kitu kingine, lakini kwa sababu amesema naye, anaongelea nafsi, na hii nafsi ni Yesu. Kama bado haujanielewa, utanielewa tu, kwa sababu kwa nini nasema Yesu? Kama neno ni Yesu, kwa nini aongelewe yeye tu? Kwa nini aongelewe Yesu? Hapo mwanzo alikuwepo Yesu, na Yesu alikuwako kwa Mungu, naye Yesu alikuwa Mungu. Sioni kama kuna tofauti na hapo mwanzo kulikuwako Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu alikuwako kwa Mungu, naye Roho Mtakatifu alikuwa Mungu. Na sioni tofauti na hapo mwanzo kulikuwako Mungu, naye Mungu alikuwako kwa Mungu, naye Mungu alikuwa Mungu. Sioni tofauti. Kama neno ni Yesu, kwa nini aongelewe yeye tu? Sio malaika, sio makerubi, sio maserafi, sio wazee 24, sio wenye uhai wanne, sio watakatifu ambao wako mbinguni. Kwa nini Yesu? Kwa nini aongelewe Yesu tu kwamba ndio hili neno kuliko mwanadamu mwingine yoyote aliyewahi kuishi duniani, kuanzia mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu mpaka mimi na wewe, mpaka sasa hivi, mpaka milele ijayo. Kwa nini aongelewe Yesu tu? Kwa nini asiongelewe mwingine? Nafikiri unajua kwamba kuna Mungu wa dunia hii na wasaidizi wake wengi tu. Namzungumzia Shetani, ndiye Mungu wa dunia hii, wasaidizi wake, wakuu wa anga, wakuu wa giza, mapepo. Okay, hao ni warohoni, si ndio? Kuna wanadamu wengi wameishi hapa duniani. Walikuja wakaondoka, walisikika wakang'aa, afu wakazimika. Kwa nini asiongelewe Abrahamu hapa, baba wa imani? Hmm? Kwa nini asiongelewe Melkizedeki?
Kwa nini asiongelewe Methusela? Nafikiri mwanadamu aliyeishi miaka mingi kuliko wanadamu wengine wote. Kwa nini asiongelewe Suleiman ambaye alikuwa tajiri kuliko wote? Okay, kwa nini asiongelewe Musa ambaye Mungu akishuka anashuka na utisho wa hali ya juu, alafu Mungu akamwita ni rafiki yake? Kwa nini asiongelewe Musa? Kwa nini usiongelewe wewe na mimi? Okay, wamekuja manabii wengi, wamekuja mitume wengi, wapo wengine wanasikika mpaka sasa hivi. Kwa nini wasiongelewe wao? Kwamba wakati mbingu na nchi zinaumbwa, zinatengenezwa, walikuwepo, walishiriki, sio kuwepo tu, bali pia kushiriki kuumba. Kwa nini anaongelewa Yesu tu? Tumeona Mwanzo 1 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru, si ndio? Na akaiona ya kuwa ni njema. Twende Yohana 8 mstari wa 12. Yohana 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilifunika, lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima, atakuwa na nuru ya uzima. Nimekwambia hili neno linaongelewa kwenye Yohana 1 ni Yesu. Kuna kitu hapa. Basi Yesu akaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Kuna matukio mawili nataka uyaone hapa. Yesu anasema ya kwamba anayemfuata hata kwenda gizani na kwamba yeye ni nuru ya uzima. Hebu tuone kastori kadogo kanakoendelea mbele yake, tuipate ile context. Mstari wa 13 na kuendelea. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningali ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata macho ya mwili, mambo ya mwili. Mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi Ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamumjui. Kama mngelinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Yesu anatuchanganya naye au? Anasema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, alafu Mafarisayo wanamwambia wewe, acha bwana, acha kutudanganya bwana, kwa sababu tumezoea ushahidi hata mahakamani. Ili ushahidi ukubalike, angalau watu wawili, watatu, 10. Sasa wewe mwenyewe bwana, tutakuaminije? Yesu anawaambia sijajishuhudia mimi tu, hata Baba alijishuhudia. Kuna vitu viwili, ni aidha hawa Mafarisayo waliokuwa wanamuuliza wakati Baba anamshuhudia Yesu ni nani, labda hawakuwepo kwenye tukio. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, inaweza kuwa walikuwepo, lakini ni kushupaza tu shingo, mioyo migumu, ama hawakuelewa. Walikuwepo lakini hawakuelewa. Unaweza ukaniuliza wewe, wapi Mungu ameshuhudia kwamba Yesu anachokisema ndicho? Najua mtu ukimwambia Yesu ni mwana wa Mungu amini. Yaani achana tu na ile kwamba Yesu ni Mungu, atakwambia unakufuru. Kuna watu wanasema kwamba wewe unakufuru, Mungu hawezi kuzaa. Sembuse umwambie Yesu ni mwana wa Mungu na haamini. Aise. Hebu twende Mathayo 3. Huyu ni Mathayo, sio Yohana. Mathayo 3 mstari wa 17. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sehemu ya kwanza hiyo. Shahidi wangapi? Yesu wa kwanza. Mathayo wa pili, kwamba jamani, Mungu alisema kwamba Yesu ni mwanaye mpendwa wake aliyependezwa naye. Unataka nikuthibitishie kwamba hawa Mafarisayo walikuwepo, ambao huku wanawaambia wewe unajishuhudia mwenyewe kwamba walikuwepo, lakini walikuwa wanafanya kiburi, jeuri tu, wameamua tu. Kama hawakuwepo, kama walikuwa hawafanyi jeuri, basi hawakuwepo kwenye eneo la tukio. Soma Mathayo 3 mstari wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Wakati bado anawahubiria, ukienda mstari wa 13 ndio Yesu anakuja sasa Yohana ili abatizwe. Wakati mstari wa 13, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Marko 1:11. Marko 1:11. Tuanzie wa 9 kidogo. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Hujaridhika? Luka 3:21-22. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Tukio hili limeshuhudiwa na watu hawa watatu, Mathayo, Marko, Luka. Ukimwongeza na Yohana, wanne. Lakini Mungu hakumshuhudia Yesu wakati anabatizwa tu. Kuna mahali Yesu alikuwa anaongea, alipanda mlimani na wanafunzi wake watatu. Wakati wako pale, wakaja Musa na Eliya. Musa na Eliya sio walikuwa wamekufa? Eliya unajua hakuonja mauti. Musa alipokufa alizikwa na Mungu. Ipo wewe itafute mwenyewe, sio kila kitu nikutafunie. Wakati Yesu anaongea na Musa na Eliya, halafu Petro katika wale wanafunzi watatu, Petro alivyoona vile ikamstaajabisha, akafurahi, akamwambia Yesu, unaonaje tujenge vibanda vitatu? Kimoja chako, kimoja cha Eliya, kimoja cha Musa. Yaani hataki hiyo incident ipite. Alitamani Musa na Eliya waendelee kukaa kuwepo hapo. Mathayo 17 mstari wa 5. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Nani alikuwa akisema? Tukio nililokuelezea, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 utaona aliyekuwa akisema wakati huo alikuwa anaongea ni Petro, akitaka sasa wajenge hivyo vibanda. Kuna kitu unataka ukione hapa.
Lakini kabla hujakiona, tuone Luka naye anasemaje? Luka 3:21, 22. Ikawa watu no, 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 no. Sorry. Luka 9:35. Luka 9 mstari wa 35. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Maeneo mawili tofauti. Mungu anamthibitisha Yesu, huyu ni mwanangu. Lakini kuna mahali Yesu, mwanamke Mkananayo alimwendea Yesu akamwomba amsaidie tatizo lake, wanafunzi wakamwomba. Yesu akawaambia haifai kuwapa mbwa chakula cha watoto. Nataka uone kitu hapa. Kwenye tukio la kwanza, wakati Yesu anabatizwa, walikuwepo Mafarisayo na Masadukayo. Hii sentesi, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye, haikutamkwa. Huwezi ukaikuta kwenye kitabu cha Mathayo, cha Marko wala cha Luka katika wale mashahidi watatu. Lakini katika tukio la Yohana, tukio la Eliya na Musa kuongea na Yesu mlimani, kote unaona msikieni yeye. Kuna siri za familia ambazo hizo siri za familia mtu wa nje anaweza akawa alisikia, lakini anasahau ama kinampita ama anakifanya kiburi tu. Hayo hii familia hawawezi kuwa hivyo. Ndio familia ya Mungu. Huyo ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mungu anawaambia Petro, Yohana na Yakobo ambao walipanda naye mlimani. Ni wanafunzi wa Yesu, wamekaa muda mrefu na Yesu, wamehudumu naye, wamekula naye, wamekunywa naye, wamesafiri naye. Alafu anawaambia msikieni yeye. Ukiangalia historia, wakati Yesu anachagua wale mitume wake 12 wakiwemo hawa watatu, hatuambiwi huku kwenye tukio la kubatizwa kwa Yesu kwamba walikuwepo. Inaweza kuwa hawakulisikia ili neno kwamba huyu ni mwana wa Mungu, lakini hapa Mungu anamshuhudia Yesu tena kwamba ni mwanaye kutoka yeye, ametoka kwa Mungu. Kuna msemo huwa tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio? Umepata jibu?
Yohana 8 mstari wa 12. Tunarudi tena Yohana 8 mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Unamsikiliza nani? Unamfuata nani? Neno ni Yesu. Alikuwako kabla hata kuumbwa kwa dunia, kwa mbingu na nchi. Na ili nakupasiri, ili maisha yako yafanikiwe, unatakiwa umsikilize Yesu. Yesu tu. Yesu tu. Yesu tu. Kwa nini Yesu tu? Kwa sababu ndiye Mungu ambaye amemthibitisha, amemshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli. Kwa sababu Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, msikie yeye. Kwa sababu Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Baba, msikie yeye. Kama unataka kufanikiwa, sio hapa duniani tu, hata kufika mbinguni, msikie Yesu. Na unamsikiaje Yesu? Yesu alisema nini? Sio wasaidizi wake walikuja kusema nini, ama aliowatuma walisema nini? Yeye kama yeye alisema nini? Ukishamuelewa Yesu alisema nini, hata ukakuta mahali msaidizi wake yeyote ambaye ameandikwa huku, ukaona kama kitu amekisema kama kinakuvuruga, kama yuko tofauti na Yesu, ukimuuliza Roho Mtakatifu atakwambia kwa nini yule mtu alisema vile. Biblia haijipingi hata kidogo. Unamsikiaje Yesu? Kama unataka kumsikia Yesu, mimi nakupa homework. Jifunze, jiwekee tu kwa utaratibu. Mistari mitano tu, anza nayo. Haubani, ila mitano iwe minimum. Amua tu kwamba leo kila siku nitakuwa nasoma mistari mitano ya kwenye Biblia ya Injili. Yaani kama unaanza na Mathayo, basi usome Mathayo mstari wa kwanza mpaka wa tano. Watano tu. Kama wewe huna muda. Nakwambia the more you read, kadri unavyozidi kusoma, utajikuta umesoma chapter 5 kwa siku moja. Hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza kumsikia Yesu, especially mafundisho yake mlimani, Mathayo 5, Mathayo 6, Mathayo 7. Alafu ukisoma injili zote, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, bonus. Unatoboa ndugu yangu. Nikutakie wiki njema. Muda wangu umeisha. Lisaa lizima sasa. Tutaendelea Jumatano ijayo, tumalizie hapa kwenye neno hapa. Lakini kaa ukielewa kwamba neno ni Yesu. Neno lililoongelewa na Yohana 1 mstari wa kwanza Ni Yesu.